Kumekuwa na mjadala mbalimbali, watu wakimhoji kocha mkuu wa Taifa Stars kwa nini hajamjumuisha Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe katika kikosi chake ambacho amekiita kikosi hicho ambacho kitacheza michezo miwili ya kufuzu AFCON 2023. Na ukizingatia katika kikosi chake jina la Feisal ambaye yuko nje ya uwanja kwa miezi mitatu mfululizo yumo katika kikosi chake. Watu mbalimbali wamemhoji kocha huyo na akiwemo Jemedari Said Kazumari. Yeye amehoji kwa ujumbe huu. Yeye ameandika, miezi mitatu bila mazoezi ya timu yoyote, Feisal Salum ameitwa Stars. Hilo sio la kushangaza hata kidogo kwa mpira wa Tanzania na Afrika. Mifano mingi sana, ila ya karibuni ni John Obile Mikeli akiwa naoza wa Nigeria aliitwa na kwenda AFCON akiwa hana timu. Emmanuel Okwi wa Uganda amewahi kuitwa pia akiwa kwenye mgogoro na klabu Afrikeni. Simon Msuva alikaa miezi 8 bila timu, alikuwa anaitwa Stars. Agrey Morris, Erasto Nyoni na Deo Munishi walisimamishwa Azam miezi zaidi ya mitatu kupisha tuhuma zao, lakini waliitwa Stars muda wote. Stars inamuhitaji Feitoto kama anavyohitaji pia. Kuachwa kwa Kapombe na Tshabalala kwangu nimestajabu kama kweli kocha amewaona akasema hawafai au video zao hazijamfikia, manake sidhani kama alipata wasaa wa kuona wote kiwanjani kwa muda mfupi huu, labda wengine kwa msaada wa video au wasaidizi. Si ajabu akiona video zao wataitwa kwenye kikosi. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, na yeye akishangazwa kwa nini Kapombe na Tshabalala hawajajumuishwa katika kikosi cha Stars, lakini ukizingatia Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa kipindi cha miezi mitatu, jina lake limo katika kikosi cha kocha huyo mkuu wa Stars ambaye amekabidhiwa timu hivi karibuni. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.